Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nipo na wadau wa michezo hapa, nataka tuzungumzie kuhusiana na Taifa Stars kushiriki baada ya miaka takribani 39. Kwa mara nyingine tena tumefuzu kuingia katika mashindano ya AFCON. Nini mtazamo wako na matumaini yako kwa timu ya taifa Tanzania?
Oh, masiara. Taifa Stars chombo baba.
Kipi kinachokupa imani hiyo kwamba Taifa Stars itafanya vizuri katika mashindano kwa wakati takribani miaka 39 ilikuwa imeshiriki na kuna timu ambazo zina uzoefu?
Ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie Taifa Stars yetu imeenda kama kila kwenye kundi letu wanatuona sisi kama ni underdog. Na pale ndo kila mtu atapata surprise yake yani. Kwamba katika udhaifu ambao wanatuchukulia pale ndo tunaweza kuonyesha maajabu. Tunaanza mechi yetu ya kwanza na Senegal, tutakuonyesha maajabu ya pale.
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, kikosi tunacho kizuri, kocha na mkubali. Kitendo cha kupiga msasa wachezaji wa mifukoni mwa watu, mi binafsi nasema Taifa Stars oye. Ushindi upo, nafasi tunayo na tunasonga mbele. AFCON 19-20 Taifa Stars oye.
Mimi kwa sasa hivi kwa mwamko wa soka sasa hivi, unajua soka kama soka, watu walio wengi sana wanafikiria, wamekuja wanajenga fikira fulani, ilifanya hivi ilifanya hivi. Timu yetu tumepata kocha Monike, anajua kuifanyia tusema sijui research, watu wa Kiingereza sema majaribio ambayo yakinifu. Naona bwana, tumetoka draw na Misri wenyewe katika friend match ni vizuri. Tulipigwa goli ngapi na hawa wa Misri? Lakini kwa marekebisho, maboresho aliyofanya Monike, matarajio yapo, tutafanya vizuri Taifa Stars.
Wewe una imani kwamba hii hatua ya kwanza tutaivuka?
Bila shaka, bila shaka, sina wasiwasi wote, asilimia 99.9.
Kabla ya yote, kwanza niwapongeze Stars kwa hichi ambacho walichokifanya mpaka hapa kudeserve wamefika mpaka kwenda kushiriki AFCON baada ya miaka 39. Niwapongeze Taifa Stars, nipongeze Amunike. Lakini kwa stage hii sasa waliofika sasa hii na mashaka nayo kidogo. Kuna mambo kama matatu ambayo nayaona inaweza kaigharimu Taifa Stars. Ni tofauti na ambao watoka kuzungumza. Cha kwanza kabisa discipline. Cha pili utimamu wa akili. Cha tatu physical. Yaani hivi vitu mimi naviangalia walikoenda huko Stars vitaenda kuwagharimu sana kutokana na jinsi ya uendeshaji wetu wa mpira wa Kitanzania na jinsi ya kuandaa vijana. Hatuko kwenye mfumo wa kuandaa. Mara nyingi Tanzania wachezaji wamekuwa wakionekana baada huko walikokuwepo kung'aa ndio wanaonekana na kuchukuliwa kuonekana kama lulu. Lakini kama ilikuwa tumejengea mfumo wa kuwatengeneza toka wakiwa wadogo, hivi vitu vyote vingeweza kupatikana kwa wakati.
Imani yetu katika timu yetu ya Tanzania ni kusonga mbele, lakini maoni yangu kwa mimi ni kocha kurekebisha mfumo anaokwenda nao, sio mfumo wa kuziwia bila kwenda kushambulia. Hamwezi mkapata matokeo hata siku moja. Kwa mfumo wa kwanza ambao nimeona kwa mechi ambazo amezozicheza ni mfumo ambao ni wa kuziwia, lakini si mfumo ambao kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo bado tuna kazi ngumu ya kocha ili kujipanga kutokana na uhalisia jinsi ulivyo na timu yetu jinsi ilivyo, na asikariri au akaenda akawa ameclaim kitu fulani kusema ninakwenda kufanya kitu fulani kwa majaribio, ninakwenda kupambana, ninapambana kiukweli. Sasa siende kwa majaribio.
Brother, mambo vipi?
Bwana shwari.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Adnan.
Adnani. Brother, baada ya miaka 39 Taifa Stars inakwenda kushiriki michuano mashindano ya AFCON. Unaipa nafasi gani Taifa Stars?
Bado mi naipa nafasi ndogo kwa kutokana na kwamba mchezo nani tuseme kwa kocha jinsi alivyopanga kikosi chake bado hakijakaa sawa.
Kwa hiyo wewe kama wewe huna imani nayo hata kidogo?
Imani labda niipe asilimia labda 50.
Ni nyingi bado asilimia 50, kwa maana huenda ikafanya vizuri, kwa maana imani na Taifa Stars unayo bado.
Kwamba kama itafanya vizuri ndivyo tunavyotaka sisi kama Watanzania.
Matumaini yapo kwa sababu ule ni mpira na kwenye mpira kuna vitu vitatu.
Kuna draw, kuna kufungwa na kushinda. Kwa hiyo tunapoenda kupambana, tunapoenda vitani, lazima hata mwenyewe ujivunie kwamba naenda kupambana, naweza nikashinda. Kwa hiyo kwa swala matumaini yapo kutokana na sisi tunaenda kupambana. Kama tutapambana kwa nguvu moja, basi tunaweza kupata matokeo.
Kikosi unakionaje?
Kikosi ni kizuri kwa sababu ndio uteuzi wa kocha. Kwa sisi hatuwezi kumpinga kocha. Kocha yeye katazama ligi, kaona wachezaji ambao wanaenda kufiti kucheza nao kwenye mashindano hayo. Kwenye michezo mitatu kama nilivyosema mwanzo, kama tutapambana tunaweza kushinda kwa sababu kama Leicester City aliweza kuchukua ubingwa mbele ya kina Man City. Na sisi tunaweza tukafanya matokeo, tukapata matokeo katika kwa Senegal, kwa Algeria na Kenya pia.
Na Kenya pia. Kenya tawafunga wale.
Ni wenzetu kwa sababu tunawiana tunaweza tukapata matokeo pia.
Na wale Algeria tutawapiga wale, uongo?
Tulishawahi kuwafunga, kwa hiyo tunaweza tukawafunga pia.
Na Senegal tutafumua vile vile.
Ya, pia inawezekana kwa sababu sisi tunapambana bwana, ukipambana unaweza ukafanikiwa.
Subscribe MCL Digital.